Diamond Platnumz hatimaye amefikia uamuzi wa kuwa single na hii ameshare na sisi kupitia kwenye Instagram akaunti ya kwake ambayo ndiyo Insta akaunti mama anayoitumia siku zote. Leo ameshare na sisi ujumbe huu hapa, ninausogeza kwako ewe Mtanzania. Unadhani nini chanzo, nini sababu ya Diamond Platnumz kuamua kuwa single? Kwenye baadhi ya jumbe kuna baadhi ya watu wanasema lo, tatizo la wanaume mkipigwa tukio kidogo tu mnakimbilia kutangaza kuwa single. Kuna mwanangu amesema kweli wanawake tutafute hela. Hapo unakuta Diamond Platnumz kapigwa kitokio kidogo tu na Zuchu anakimbilia kutangaza kuwa single. Diamond Platnumz ametujuza alianza Januari hii hapa yeye akiwa single. Kuna baadhi ya watu pia wanaamini Diamond Platnumz amekuwa single tangu mwishoni mwa mwaka 2023 na ameianza Januari mapema tu. Nafikiri kuanzia mwezi wa 12 brother kaka huenda yeye alikuwa single, ila official ni leo ameamua kuiweka wazi. Jumbe za aina hii zimewahi kutokea mara kadhaa. Diamond Platnumz amewahi pia kushare hivyo kupitia kwenye Instagram account ya kwake kwamba yupo single, lakini baadaye tuliona mapenzi yakiendelea kati yake pamoja na Zuchu. Lakini pia ikumbukwe Zuchu amewahi kutangaza kwamba yeye hana mwanaume yoyote na alisema kaka wa watu yupo single, so mwacheni awe free. Nafikiri ilikuwa inatokea pale ambapo wanakuwa wamekosana. Sasa nisikilize, nipite na ujumbe huu hapa, then after that unaweza ukafahamu kidogo kwa nini Diamond Platnumz pia ameshare ujumbe huu ambapo ametangaza kwamba yeye yupo single kuanzia leo. Kupitia Instagram account ya Diamond Platnumz yenye followers milioni 10 na upuuzi huko, ameshare ujumbe huu hapa akitujuza sisi wanadamu kwamba yeye yupo single. Anasema hivi: From today on ningependa kuwa niwatangazie rasmi kuwa I am single. Sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudeti ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do. Sasa huyu ni Diamond Platnumz na huu ni ujumbe ambao tunaanza nao Januari hii hapa. Kwenye baadhi ya jumbe za told you pia baadhi ya watu wanasema Zuchu tulikujuza, huyu jamaa akitekeleza ilani yeye atakupiga chini na utabaki unalia tu. Na huyu ndiye Diamond Platnumz tunayemfahamu. Baadhi ya watu wanasema inamuumiza sana Diamond Platnumz akiangalia Harmonize anakula mabata mzinga sasa hivi, eti bado amekomaa na Zuchu. Lo, ama hapana, mbona kama najinyima hivi furaha. Watu wengi wanaamini pia kuwa Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na Zuchu ni kama kujiforce tu, lakini si kweli kwamba Zuchu ni mwanamke mrembo kiasi hicho cha kufanikiwa kuteka akili ya mzee baba. Eti mzee baba alitakiwa apate pisi fulani hivi. I don't know what kind of piece ambazo mnafikiri Diamond Platnumz angekuwa nazo, lakini kila mtu alikuwa anaamini kwamba kwa Zuchu jamaa kama katupiga hivi na kitu kizito, si ndio eh? Nakumbuka ilikuwa mwaka huu hapa, mwaka jana, ilikuwa mwezi kama wa 10 hivi, Zuchu pia aliandika kupitia Instagram yake akisema yeye hana mahusiano na mwanaume yoyote, na kubwa zaidi pia alitujuza kuwa single, yani yeye hana mahusiano na mwanaume yoyote, na tukasema pia kwamba hatimaye ametangaza hivyo. Na hii ilitokea kuna time Simba alikuwa Marekani na akaonekana akiwa na pisi fulani hivyo anaenjoy, unajua zile, so ili kama ilimkata steam hivi, so yeye akaamua kutangaza kwamba atakuwa single. Kwa bahati iliyo mbaya tukaona bado penzi linaendelea, sijui ilikuwa bahati mbaya ama nzuri, I don't know, lakini ndio hivyo tena, tukaona bado wapo pamoja. So nafikiri ni ile kuombana radhi na nini, na watu wanakuwa wanaendelea na maisha yao. I think ilikuwa hivyo bana. Da, sema Simba katikata steam sana jamani, kweli kaamua kushindwa kabisa kuwaibisha maadui zake. Kuna watu walitabiri pia, nakumbuka kwamba mwaka huu Simba hawezi kumaliza kwenye mahusiano akiwa na Zuchu, na hii ndo naiona. Lakini pia nakumbuka Platnumz alituahidi kwamba Januari ana mwaka huu atategemea kupata mtoto, na alisema baada ya kupata mtoto ndio time ambayo hatokuwepo kwenye trending tena za YouTuber, kwa maana baada ya kupata huyo mtoto wake, na wengi tulijua maybe atakuwa Zuhura. Ndio maana mara kadhaa pia tulikuwa tukiwa na story za ujauzito pia wa Zuhura ambao tulikuwa tunadhani upo, na baadaye tukagundua kama zilikuwa ni janja janja tu jamaa.
Sijui una lipi la kumshauri Zuhura mpaka hapo, lakini huyo ndio Diamond Platnumz ameshasema msimwekee mwanamke yeyote yule kwenye maisha yake. I hope for pia utakuwa umeenjoy na kufahamu machache kutokea hapo Hot Chamber that told you. Sisi tukikuahidi ndo vile tena tunatekeleza. Mimi naitwa Samba Bandugu, hapa ni Hot Chamber, endelea kuenjoy. See you next time until we meet again.